Tumekuwa na ujumbe unaosema kupiganiwa na Mungu au kupiganiwa na Bwana. Wiki nzima hii tumejifunza Bwana anavyowapigania watu wake, Bwana anavyowatetea watu wake, Bwana anavyosimama kwa ajili ya watu wake. Haleluya.
Amina.
Kupiganiwa na Mungu maana yake ni Mungu kusimama badala yako kwa maneno au kwa matendo.
Yes.
Mungu anaposimama na mtu kwa maneno au kwa matendo, huyo mtu anapiganiwa na Bwana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Na mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanakuwa yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo jambo lolote linalomuhusu mtu huyo, Mungu anahusika na yeye moja kwa moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesikia waimbaji hapa wameimba, Maimuna wote wamechemsha, mikataba yote imechemsha. Bwana asifiwe.
Amina.
Inachemsha kwa sababu au haifanikii kwa sababu huyo mtu anapiganiwa na Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kama unapenda kupiganiwa na Bwana, lazima ukae kwenye line ya Bwana. Bwana anawapigania Wakristo.
Yes. Ndio.
Yaani Wakristo maana wametoa maisha yao kwa Kristo.
Yes.
Bwana hapiganii watu wanaokuja kanisani. Kuna watu wanaenda kanisani kama desturi, wanaenda kama taasisi. Sisi tunakuja kanisani kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Yule anayekuja kanisani kama desturi, kama kawaida tu, kawaida kawaida tu, Mungu naye anamchukulia kikawaida kawaida. Lakini anayekuja kanisani kama Mkristo, chochote anachopitia chini ya jua, mbingu inahusika moja kwa moja.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Hatua zake zinahesabiwa na Bwana.
Yes.
Akipita Tandale, majeshi ya malaika yanamlinda.
Yote.
Akienda Kigamboni, majeshi ya malaika yanamlinda.
Hey. Yes.
Anakwenda Arusha, majeshi ya malaika yanamlinda.
Ndio. Yote.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Ndio akaimba tumisho wa Mungu, tunalindwa na Mungu. Anasema niacheni niringe, nalindwa na Mungu. Nalindwa na Mungu. Nyimbo ikiimbwa itafsiri rohoni, hutakaa kwenye kiti. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Kumbe jeuri yako wewe, jeuri yangu mimi, tunalindwa na Mungu.
Aliye hai.
Kama sio ulinzi wa Mungu, kama si kupiganiwa na Bwana, jamani tungelikuwa hapa kweli?
Ndio.
Tusingekuwa hapa, lakini Mungu anatupigania na amekupigania miezi 6 ya mwanzo.
Yes.
Hii miezi 6 inayokuja, natangaza chini ya upako wa Roho ya Bwana ya kwamba wewe utaendelea kupiganiwa na Bwana, utaendelea kutetewa na Bwana.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Hey. Yes, mama.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Kitabu cha Zaburi sura ya 118 kuanzia mstari ule wa 5.
Yes.
Biblia inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wote wanaokuchimbia mashimo, kwa sababu Bwana anakupigania, utawaona wameshindwa kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wote. Hey. Yes, mama.
Asa katika shida yangu nalimuita Bwana.
Bwana.
Mtu anayetaka kupiganiwa na Bwana kwenye shida, kwenye raha, anamuita Bwana.
Yes.
Hasa kwenye shida yako ukimwita Bwana, lazima akuonekanie. Anasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ukiweka tumaini kwa Bwana, ukimlingana Bwana, hata mwanadamu akutamkie mabaya, hata mwanadamu akakulaani, hiyo laana ni upepo, hiyo laana haikupati, hiyo laana inabatilishwa.
Yes. Ndio. Hey. Yes. Hey. Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Wewe unamtumaini Bwana. Haleluya.
Amina.
Anasema heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wakuu. Kuna mwingine anasema mimi Bwana nafahamia na mtu fulani, mimi Bwana namjua mtu fulani, kwa hiyo niko salama. Nataka nikwambie, kama unamtumaini mwanadamu hakuna usalama wowote.
Yes. Ndio.
Anayemtumaini Jehova Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, huyo atapiganiwa na Bwana.
Yesu aliye hai.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Zaburi sura ya 121 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asinziaye akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana asifiwe.
Yes.
Yaani wanaokaa na hirizi wote, wanaokaa na mafundo wote wamepotea.
Wote. Wote.
Lakini wewe uliyenisikia sauti hii na umekaa mbele yangu, wewe Bwana lazima akupiganie, lazima akutetee, lazima uone mkono wake, lazima uone nguvu zake.
Yes. Ndio. Yes. Amina. Yes, mama. Lazima. Lazima.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Majumbani kwetu wote hapa hatuna hirizi, hatuna dawa za chupa, hatuna mafundo.
Ndio. Ndio.
Yaani tunaishi tu hivi tu. Unaamka unavaa tu gauni yako unaondoka, lakini miezi 6 umeikatiza.
Hey.
Jehova anastahili makofi yako, anastahili makofi yako, anastahili makofi yako, maana amekulinda miezi 6.
Yes. Amina. Hey. Ndio.
Nataka nikwambie hii miezi 6 inayokuja utapita kwa kishindo kikubwa.
Yes.
Hakuna kiambaza, hakuna kizuizi ambacho itakushika, maana uko kwenye mkono wa Bwana.
Amina. Hakuna. Yesu.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Mimi nikisikia wakiimba niacheni niringe napendwa na Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe. Kumbe kama mume wangu hanipendi, napendwa na Bwana.
Hey.
Jamani, si maajabu hayo.
Yesu. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Yaani ukijua Bwana anakupenda inatosha.
Hey. Ndio.
Nenda Kariakoo, nenda Tandale, nenda wapi, sema niacheni niimbe, napendwa na Mungu.
Ndio. Wote.
Niacheni niringe, napendwa na Mungu. Hey, jamani, si maajabu hayo? Yaani wewe kama wewe mbingu inakuangalia kwenye hiyo ofisi, wewe ndiye ambaye Bwana anakuangalia.
Yes. Ndio. Hey.
Ukisema kwa jina la Yesu, haya nayakataa, haya siyataki, mbingu inaitikia.
Ndio. Yote.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Mimi baada ya kujua Mungu anatupigania, nimebadilisha mtindo wa maisha. Bwana asifiwe. Yaani naona kila kitu kiko shwari.
Yes. Ndio.
Hata huna ada unaona mambo yote yako shwari.
Ndio.
Hata una kodi ya nyumba imeisha unaona mambo yako shwari. Maana unajua nikipiga goti langu nikimwambia Bwana, Bwana atanisaidia.
Ndio. Hey.
Haleluya.
Amina.